Baada ya patashika ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na Young Africans ambao walikuwa kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kibarua ambacho kinafuata kwa upande wa Young Africans ni kibarua mbele ya Namungo FC tarehe 30, itakuwa Ijumaa hii ambapo wataenda kukipiga kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Ali Shabani Kamwe amekiri na kuweka wazi kwamba kuna giza limetanda kwa upande wa Young Africans kwa sasa hivi kutokana na matokeo mabovu ambayo wameyapata mfululizo hivi karibuni, na bundi ambaye anazengea zengea tunaweza kusema hivyo katika viunga vya Young Africans. Lakini kubwa zaidi, Ali Shabani Kamwe amesema giza inapokuwa kubwa zaidi ndipo mwanga upo karibu, na hivyo kama Yanga wanaendelea kuwa watulivu na wavumilivu kuhakikisha kwamba wanaenda kupambana katika mchezo dhidi ya Namungo FC ili kurejesha ile morali tunaweza kusema hivyo kwa mashabiki lakini pia kwa wachezaji. Hivyo kinachotakiwa dhidi ya Namungo FC ni kuondoka na alama tatu muhimu. Ni kweli kuna giza mbele yao, lakini giza hilo linalozidi kuwa kubwa, mwanga mzuri uko mbele yao. Lakini kwa upande wa Simba, Ahmedally ameweka wazi kwa sasa maandalizi yao ni kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa pili mara baada ya kuanza vyema wakiwa nyumbani dhidi ya FC Bravo, ambapo Simba waliondoka na ushindi wa bao 1-0 na kujichukulia alama tatu muhimu, na hivyo wanajiona wako tayari kwa ajili ya mchezo mwingine. Maandalizi taratibu wameanza, tarehe 8 watashuka dimbani, lakini watakuwa katika uwanja wa nyumbani. Hivyo Ahmedally ameweka wazi mchezaji ambaye ana changamoto ni Yusuf Kagoma peke yake ambaye bado hajarejea katika utimamu wake wa kuanza kutumiwa na kocha, lakini wengine wako sawa sawa kuelekea mitanange mingine ambayo iko mbele yao. Taarifa ndo hivyo umeisikiliza kwa upande wa Yanga, lakini pia kwa Simba maoni yako ni yapi? Tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo.